Alafu kuna masuala ya NIDA, waziri wa mambo ya ndani.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Kwa ufupi sana waziri.
Mheshimiwa Silinde oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kutoa ufafanuzi kwenye changamoto za barabara ambazo zimetajwa hapa. Mheshimiwa Rais, kwa haraka naomba kwanza nikushukuru sana na nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi Godfrey Kasekenya ambaye umemwamini kunisaidia katika wizara ambayo umetukabidhi ya Wizara ya Ujenzi. Nampongeza sana na niwaombe wananchi wa jimbo la Ileje waendelee kumlinda na kumtunza, ni mpambanaji. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umezindua mabarabara kwenye ziara yako mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa na hapa Songwe, muda ungekuwa unaruhusu Mheshimiwa Rais, yapo mabarabara ambayo yanakusubiri uzinduzi. Na nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa taarifa ya kina, sina haja ya kuirudia kwa sababu Mheshimiwa Rais ndio umeingia mkoa wa Songwe, hapa Tunduma wamekupokea kwa mahaba na upendo mkubwa, lakini vipo vituo vingi ambavyo wananchi wanakusubiri. Naomba nitoe clarification ya jambo moja la barabara kutoka Tunduma hapa kwenda Mbeya mpaka Igawa yenye urefu wa kilomita 218. Mheshimiwa Rais, katika mkakati wako wa kufungua nchi yetu, kukuza biashara na uwekezaji, barabara hii pia katika mipango ya serikali ya awamu ya sita unayoiongoza tuliiweka kwenye mpango wa kuifinance kupitia utaratibu wa EPC plus F, lakini Mheshimiwa Rais ukaelekeza Wizara ya Ujenzi kwamba kwa vyovyote vile iwe ni kupitia EPC plus F au utaratibu wa PPP, wizara tuendelee kutafuta fedha kwa ajili ya kuijenga kuanzia hapa Tunduma, Mbeya mpaka Igawa. Lakini Mheshimiwa Rais, nikushukuru, tayari umeshatuwezesha fedha Mbeya mjini kuelekea huku, tayari mkandarasi yuko site. Na hapa wananchi ambacho wamekiomba ni kwamba ujenzi uanzie pia huku ili ziweze kukutana katikati. Mheshimiwa Rais, nikushukuru na wananchi hao wanajua nchi yetu tulipata mvua kubwa sana za El Nino, nchi imebomoka, na hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelisema hapa, hata mkoa wa Songwe umepata changamoto kubwa. Ulitupa mabilioni kwa ajili ya kurudisha miundombinu. Hata kwa waheshimiwa wabunge, kwanza niwapongeze sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti ya 24/25 ambayo tumeianza mwezi huu, kila mbunge katika jimbo lake umemtengea fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda niwaahidi waheshimiwa wabunge nitatenga muda nije mwenyewe twende jimbo kwa jimbo tuwaambie wananchi kazi kubwa ambayo wabunge hao wanaifanya kwenye upande wa barabara. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye hiki kipande fedha nyingi kwenye emergency. Ulisema Watanzania hauko tayari kuona wanakosa mawasiliano kwa sababu ya mvua za El Nino. Nikushukuru kwa mabilioni ambayo umetupatia na fedha ambazo zilitakiwa zije kwenye miradi mipya. Mheshimiwa Rais, ndo tunarudi kwenye kutengeneza barabara ambazo ziliharibiwa kwa miundombinu, kwa mvua za El Nino. Lakini barabara hii Mheshimiwa Rais, kama wananchi walivyosema, ni barabara ya muhimu ya Tunduma kuelekea Mbeya, na wewe ni maelekezo yako kwamba ndani ya serikali tuendelee kufanya kila aina ya njia tupate fedha kwa ajili ya kuijenga kama ilivyoomba. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Nakushukuru waziri.